Ni saa kabisa, saa ya neema kabisa ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu sana. Naitwa Kristo Caesar, mzee wa neema, na leo nimekuja kivingine. Leo nimekuja kivingine kabisa kwa sababu we mwenyewe unajua katika kipindi cha muda kidogo hapo, wiki mbili, kumekuwa na lile tangazo maalum lilikuwa linapita kwamba semina, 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 semina maalum kabisa. Tunakuja kuzungumza mambo konki, na this time sio Kristo Caesar atakayezungumza. Unajua kuna mahala wanasema chembe ya ngano ikisipokufa itabaki kuwa moja. Aliongeaga kaka wakati fulani. Lakini this time sisi ndugu zake tupo, na sisi tusipokubali kufa tutaendelea kubakia peke yetu. Sasa mimi kama Kristo Caesar nataka nikudhihirishie kwamba siko peke yangu. Makristo wengi wameshazaliwa mpaka sasa hivi. Makristo wengi wako tayari kuzungumza maneno mpaka sasa hivi. Nataka tuone kile kizazi kisicho na dhambi ambacho nimekuwa nakizungumza kwamba kipo ni kina nani, wanasema nini. Semina maalum kabisa ambayo itaanza leo siku ya Jumanne na itaisha Jumapili. Tunaanza kila siku saa 3 usiku mpaka saa 4:30. This time tumeongeza saa 1:30 ili mambo yawe bambam. Saa 3:30, saa 3 mpaka saa 4:30. Saa 1:30 ya kusema maneno ya uzima. Tunakwenda kuzungumzia maombi, prayer. Hamna mtihani mgumu kama prayer. Maombi imekuwa mtihani. Watoto wa Mungu wanateseka na maombi, ukiwakuta wako kama yani wanamaanisha mpaka inawatesa. Lakini nia yao sio kuteseka, nia yao mambo yao yawe sawa. Lakini baadaye mambo yao kuwa sawa, wanajikuta wanateseka na kitu kinaitwa maombi. Niko kwenye maombi, mtu wa Mungu. Sasa Kristo Steven yuko tayari kufungua hizo kodi za maombi. Nimesema naitwa Kristo Caesar. Nikutambulishe moja kwa moja kijana wangu. Niko proud kusema kwamba nina vijana na wamewiva na wako tayari kusema. Karibu sana King.
Naam, asante sana.
Yeah.
Nikushukuru sana Pastor kwa sababu ya nafasi ambayo umenipatia kuweza kuzungumza maneno. Kwanza ni wasalimu wasikilizaji wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Man.
Nikukaribishe sana kwa sababu kama ambavyo ametangulia kusema Kristo Caesar ambaye ndiyo mwenyeji kwamba semina hii itakuwa ni ya tofauti sana. Kama ambavyo amesema kwamba amekuja kitofauti, na mimi nakuhakikishia kwamba semina hii itakuwa tofauti sana.
Yeah.
Lengo kubwa kabisa likiwa ni kufanya uchambuzi kwa kina, kama ambavyo umeona kwenye matangazo kwamba tutafanya uchambuzi wa kina kwenye somo hili au fundisho hili la maombi ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa waumini leo. Na kwa hiyo tutalifanyia uchambuzi kwa siku hizi zote kuanzia leo mpaka Jumapili. Tutahakikisha kwamba unatoka ukiwa na uelewa sahihi kabisa kama mtoto wa Mungu ambao utakufanya wewe uwe imara na utakufanya wewe uweze kuomba sawasawa na jinsi ambavyo Mungu alitaka uombe. Kumekuwa na mafundisho mengi sana yanayozungumzia maombi, mengi sana, na kila fundisho liko tofauti na fundisho lingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu tumekuwa na kiongozi wetu ambaye ni Biblia, tunaweza tukayaangalia maandiko kwa pamoja, tukayachunguza kwa pamoja. Pengine wewe ukaangalia sasa, je, hichi ambacho mimi ninafundishwa na hichi ambacho nimekuwa nikijifunza siku nyingi ndivyo kilivyo kwenye maandiko? Kwa sababu tutasoma hizo scripture kuthibitisha kwamba Kristo alitaka tusali maombi haya, alitaka tuombe maombi haya. Kwa hiyo na wewe utakuwa unalinganisha na kila ambacho umefundishwa siku nyingi.
Sawa kabisa.
Changamoto Pastor ni kwamba watu wanafikiria labda fundisho likidumu muda mrefu au limefundishwa na mtu mkubwa au ana jina kubwa au ni mtumishi ambaye ana miujiza ndio linakuwa sahihi.
Yeah.
Hapana, yani kitu ambacho tutakiangalia ni kwamba hata kama alifanya maombi yakajibiwa ndani ya dakika moja, kujibiwa ndani ya dakika moja haitakuwa kigezo cha kusema ndio ukweli tukauacha ukweli ambao Biblia inaeleza. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi huo wote na ninatumaini kabisa utakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye eneo hili la maombi.
Sawa kabisa. Wow. Amen, amen.
Niwashukuru sana, karibuni sana.
Ya ukae kwenye runinga wako usiondoke. Unajua nini? Sitakuwepo. Ninamwacha Kristo Steve peke yake aendeshe ili gurudumu. Jeshi la mtu mmoja. Kristo anaongea. Alivyo ndani yangu ndivyo alivyo ndani yake. Ndivyo ambavyo ministry yetu hivyo, ndivyo ambavyo huduma yetu hivyo.
Haina kusema huyu ni mkubwa sana, huyu ni nani. Wote Kristo amejaa ndani yetu. King, karibu uendelee kuzungumza.
Naam. Asante sana. Asante.
Tunakwenda break fupi, tukirejea King ataendelea. Hii ni Saa ya Neema na Kweli.
Katika kuendelea kujali nywele zako, kampuni ya Grace Products Limited inakuletea mwonekano mpya na wa kuvutia wa Grace Herbal Shampoo and Conditioner ya ujazo wa lita 1. Sasa ni mwendo wa kujipimia utakavyo. Ujazo wa lita 1 kwenye chupa nzuri yenye umbo la duara itakayofanya iwe rahisi zaidi wakati wa kutumia. Kumbuka, shampoo ya Grace hukuza nywele, huzuia nywele kukatika, huondoa mba na kufanya nywele ziwe laini na kung'aa wakati wote. Grace Herbal Shampoo and Conditioner inapatikana kwenye maduka yote nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0758 999993 au 0782 805777.
Zoazoa is the way to go.
Asante kwa kutuchagua. Asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Naam, tumerejea. Hii ni Saa ya Neema na Kweli. Karibu katika semina hii ya maombi, na somo letu ambalo tutakuwa nalo wiki nzima itakuwa ni somo ambalo ni somo la maombi, na tumelenga kufanya uchambuzi kwa kina kuhusiana na hili somo la maombi. Fundisho la maombi limekuwa ni fundisho ambalo limefundishwa tofauti tofauti sana, na kuna mafundisho ya aina tofauti tofauti ambayo yamefundishwa na watumishi wa Mungu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunalileta fundisho hili kwenu nyote ili muweze kuliona na kulichambua pia pamoja na sisi tukiwa studio. Na katika uchambuzi huu wote utakuwa nami Mwalimu Steven, na kiukweli ni kuhakikishie kwamba utajifunza mambo mengi sana. Kwanza utafahamu nini maana ya maombi na utafahamu historia ya maombi kutoka katika Biblia, kuanzia Agano la Kale, kipindi cha Yesu Kristo na baada ya Yesu Kristo, kwa maana ya baada ya msalaba au baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nikuombe umtaarifu na ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, mwambie kipindi ambacho kinachambua fundisho la maombi kipo tayari live Top Plus TV. Lakini pia somo hili litakusaidia sana kupata uelewa mkubwa unapoendelea kuwa mwamini. Kuna changamoto nyingi sana ambazo waamini wanakutana nazo hasa kwenye mafundisho. Kwa hiyo fundisho hili litalenga kutatua changamoto nyingi sana za kimafundisho. Na of course niseme kitu kimoja kwamba kwa nini hasa tumeamua tulifundishe hili fundisho? Nitoe sababu kadhaa. Kwanza, fundisho hili la maombi au ukisikia maombi miongoni mwa waamini limekuwa ni fundisho ambalo limekuwa ni fundisho maarufu sana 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 miongoni mwa waamini, na watu wameweka mkazo mkubwa katika fundisho hili, na pengine inawezekana mkazo uliowekwa ni zaidi hata ya mkazo ambao Biblia imeweka katika fundisho hili. Yaani watumishi wa Mungu tofauti tofauti, mitume, manabii na hata makuhani wamefundisha katika Biblia. Kwa hiyo umaarufu wa fundisho hili umetupa msukumo mkubwa wa kuweza kufanya uchambuzi wa kina, kwa sababu Kwa bahati mbaya kabisa Wakristo wengi ni watu ambao hawapendi sana kufuatilia. Kwambia bwana, mimi nitafuatilia, nitataka nijue kila kitu. Mambo ya dini ukiyafuatilia hayana mwisho. Kwa hiyo kumekuwa na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na fundisho la maombi, na kwa sababu watu wengi hawapendi kufuatilia, sisi ambao tumejaliwa neema ya kufuatilia na kutaka kujua ukweli, tukasema tutalifuatilia na tutalileta kwenu, halafu nyinyi mtaliona kwa ubora kabisa. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya tulitizame fundisho hili kwa kina ni kwamba fundisho hili limepewa umuhimu mkubwa sana. Ukiacha na kwamba limekuwa ni fundisho maarufu sana, fundisho hili limepewa umuhimu mkubwa sana miongoni mwa waamini. Viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu, viongozi wa imani zetu za Kikristo wamekuwa wakisisitiza sana kuhusiana na watu kujikita, watu kuhudhuria kwenye maombi. Na hata hivyo kuna prayer centers nyingi sana ambazo zimeanzishwa. Ukiachana na prayer centers, kuna milima pia ya maombi, watu wanaenda kuomba. Lakini je, watu wanaenda kuomba kitu ambacho wanakifahamu? Kwa hiyo ukifuatilia fundisho hili utapata kuelewa kama upo sawa na Biblia inavyotaka uombe. Lakini kitu kingine ambacho kimetupa msukumo wa kuweza kulifundisha somo hili ni kwamba fundisho la maombi limekuwa ni somo la lazima. Limekuwa ni somo la lazima. Na kwenye makanisa mengi sana, mengi kwenye imani nyingi za Kikristo. Nikizungumzia imani nyingi namaanisha kwenye madhehebu mengi ya Kikristo. Fundisho hili limefundishwa kama kwamba maombi ni lazima. Maombi ni lazima, na ukionekana haupo kwenye maombi au unakosa maombi au unakwepa maombi, wewe tunaanza kutilia shaka hata hiyo imani yako, na wakati mwingine tunatilia shaka hata uhusiano wako na Mungu, au wakati mwingine tunatilia shaka hata uendaji wako wa mbinguni. Kwa hiyo watu wamelipa mkazo mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tukaona ni vema tulifanyie pia uchambuzi ili kuona kama fundisho hili ni la lazima au sio la lazima. Tutaona. Na bahati nzuri maandiko yapo, Biblia ipo. Ukiachana na maandiko, Biblia yenyewe nzima inaweza kuchambuliwa, kwa sababu kama iliandikwa na watu, watu pia wanaweza kuichambua na watu wengine wakaelewa. Watu wanasemaga Biblia ni msitu mrefu, msitu mnene. Sijui wanamaanisha nini, lakini kiukweli ni kwamba kama Biblia imekuwa compiled, watu wamekusanya hivi vitabu na watu walioandika baadhi ya vitabu vilivyo kwenye Biblia ni watu kama mimi na wewe. Maanake ni kwamba Mungu alikuwa anataka tuelewe vizuri, na ndio maana vitu hivi vikaandikwa. Na wakati sehemu zingine Mungu amesisitiza watu hawa waandike, kwa maana kwamba kumbukumbu itunzwe na kizazi ambacho kitakuja kipate kuelewa ambacho kizazi hicho ni mimi na wewe. Lakini pia tunafanya uchambuzi wa somo hili kuondoa mkanganyiko ambao upo katika fundisho hilo. Kumekuwa na uelewa tofauti sana. Na kuna kauli moja kwenye imani ya Kikristo huwa inanikwaza sana. Ukimuuliza mtu swali anakwambia unajua mpendwa, kila mtu abaki na uelewa wake. Sasa najaribu kufikiria kama imani ni ya Kikristo, Kristo ni mmoja, inakuwaje kila mtu anakuwa na uelewa wake halafu mnatofautiana kabisa, na bado wewe unakuwa uko comfortable kabisa, hutaki kufuatilia, hutaki kujua. Kwa hiyo sasa hicho kitu kinatufanya sisi tuone kwamba kuna haja ya watu kufundishwa, au pia tufanye uchambuzi, watu wenyewe waweze kuona. Mtu anaweza kaona kwamba hiki ni kitu sawa, kiko sawa, kwa sababu tutasoma, tutaonesha mifano. Labda uamue kukataa, lakini kama utaamua, utachagua kusikiliza na kuhakikishia kwamba utapata uelewa mkubwa sana. Lakini pointi ya mwisho kabisa kwa nini tumeamua kufanya uchambuzi wa fundisho hili ni kwamba ili tuwawezeshe watoto wa Mungu ambao wamezaliwa si kwa damu na nyama, waliozaliwa kwa Roho, waweze kufahamu Namna ya kuomba sawa sawa. Hakuna kitu ambacho kinawatesa sana Wakristo wengi sana, kama swala zima la maombi. Mimi najua vizuri kwa sababu nimekuwa Mkristo kwa zaidi ya miaka 15. Karibia nusu ya umri wangu ulikuwa ni maisha ya Ukristo. Kwa hiyo nimekuwa kwenye Ukristo kwa muda mrefu na nimejifunza mafundisho tofauti tofauti kutoka kwa walimu tofauti tofauti. Kati ya fundisho ambalo linawatesa watoto wa Mungu ni fundisho la maombi. Namna ambavyo linafundishwa imekuwa ni changamoto. Watu wengine wamejaribu kukwepa, wanatoroka maombi, wanakwepa maombi, na kuna mahubiri ambayo yametengenezwa ya kukutisha sana kuhusiana na maombi. Lakini nikuhakikishie kwamba utakaposikiliza semina hii ambayo inaanza leo tarehe 3 mpaka Jumapili, na kuhakikishia utakuwa free kabisa. Utakuwa umeelewa na unajua maarifa ni yanamweka mtu huru. Ukishakielewa kitu unakuwa huru. Nikupe mfano. Kwa mfano, tunafahamu kwamba kuna sheria na taratibu za zinazoongoza nchi yetu, na kila nchi ina taratibu zake. Kwa mfano, kwa Tanzania kuna sheria au kuna utaratibu ambao unamuongoza askari kumkamata mtu. Lakini sasa kama haujui utaratibu unaomuongoza askari namna ya kukukamata, wewe unaweza ukakamatwa kama mbwa. Nasema hivyo kwa maana kwamba kama haujui, huna haki ya kuongea, huna haki ya kuuliza. Sasa utakapokuwa umefahamu kwamba utaratibu wa mimi kukamatwa na askari polisi ni huu, akija tofauti, lazima utakuwa na uwezo wa kuongea. Na wakati mwingine unaweza ukakataa ukamataji wa aina fulani ambao unahisi umekiuka taratibu au sheria ya nchi. Kwa hiyo sasa hata katika neno la Mungu, katika Biblia, ukipata ufahamu na kuwa huru. Ukisikia mtu anaongea tofauti, una uwezo kabisa wa kumwambia hapana, hapana, na ninaweza kukuthibitishia kwamba nilichokisema hapana ni kweli. Lakini kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kwa bahati mbaya sana tuna Wakristo ambao mimi nashangaa. Nadhani na wewe mtazamaji ni shahidi kwamba tuna Wakristo ambao hata ukiandika kitu chochote cha kijinga utakuta ameandika amina. Ukimuuliza umeandika amina ukiwa unamaanisha nini? Anambia bana, huwezi ukajua kila kitu. Sasa umesema amina, kama hutaki kujua kila kitu, kwa nini umeishia kujua amina? Kwa nini amina imekuwa ni kitu ambacho ni common kwako? Kwa hiyo lazima ufahamu kila kitu ambacho kinahusiana na imani yako. Huwezi ukapuuzia jambo la msingi kama swala zima la imani. Kwa hiyo kuna haja ya wewe kufahamu namna ambavyo fundisho la maombi linapaswa kuwa. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, tutaanza kuliangalia fundisho hili katika nyakati kuu tatu. Tutalichambua katika nyakati kuu tatu. Tutaliangalia fundisho hili katika wakati wa Agano la Kale. Je, watu walifundishwa nini kuhusiana na maombi? Watu waliomba vipi? Mungu aliagiza nini kuhusiana na maombi? Tutalitazama. Lakini tutaliangalia pia fundisho la maombi kipindi cha Yesu Kristo, kipindi cha Injili ya Yesu Kristo. Nadhani hiki inajumuisha kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka kipindi hicho cha Yesu Kristo kabla hajaenda msalabani. Tutaangalia Yesu alizungumza nini kama kiongozi wetu, kama mwalimu wetu ambaye sisi tunamfuata. Alizungumza nini? Alifundisha nini kuhusiana na maombi? Lakini pia tutaangalia maombi yanachukua sura gani baada ya Yesu Kristo. Yaani baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani. Nikiwa na maana ya baada ya kufa na kufufuka. Nyakati hizi zote tatu Zina mtizamo tofauti kabisa kuhusu maombi. Na mimi nikutahadharishe, sitajenga fundisho hili, sitakujengea fundisho au sitakwambia sasa uelewe maombi na kuya practice au na kuanza kufanyia kazi kutoka kwenye wakati mmoja. Hapana. Itabidi tuchambue kuanzia wakati mmoja hadi wakati mwingine mpaka kufika wakati tuliopo, ili tuweze kuona sasa kwa pamoja kwamba je, leo maombi yanafanyika vipi. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo tutalichambua fundisho hili la maombi au tutachambua somo hili la maombi kuanzia wakati wa Agano la Kale, na huu wakati wa Agano la Kale tutajumuisha pia na kipindi cha kabla ya Musa, yani maombi ya kina Ibrahimu yote tutayaweka katika kipindi hicho. Exactly, haikuwa Agano la Kale, lakini ufahamu wa Agano la Kale na kipindi cha kina Ibrahimu hakuna tofauti kubwa. Kwa hiyo sasa tutaliangalia katika mtizamo huo pia. Lakini katika kipindi cha Yesu Kristo, kuanzia kipindi cha Yohana, yani kipindi ambacho Yesu Kristo anakuja kuleta ufalme wake, tutaliangalia pia fundisho la maombi limekaa namna gani, na baada ya Yesu Kristo ambacho ndio kipindi hasa ambacho sisi tupo. Je, mitume walifundisha nini baada ya kuachwa na Yesu Kristo? Walifundisha nini? Walifundisha nini kuhusiana na maombi? Na baada ya hapo tutaangalia kipengele kingine, nini cha kuomba na nini si cha kuomba. Nini cha kuomba na nini si cha kuomba. Unajua watu wamekuwa waombaji sana. Watu wamekuwa waombaji sana kwa sababu pia hawajaelewa ni nini cha kuomba na nini si cha kuomba. Si kila kitu unamuomba Mungu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaviomba tayari Mungu alishavifanya, tayari Mungu alishavijibu. Kwa hiyo katika fundisho hili au katika semina hii ambayo tutakuwa nayo wiki nzima, mwisho wa siku utafahamu ni nini ambacho unapaswa kukiomba na nini ambacho hupaswi kukiomba. Sio kwa sababu mimi ninafundisha, hapana. Ni kwa sababu maandiko yanazungumza hivyo. Ila kama ambavyo nimesema kwamba kwa sababu watu wengi ni wavivu, watu wengi hawapendi kusoma, watu wengi hawapendi kujifunza, ndio maana tumeona tufanye hivyo ili kuwasaidia pia na watu wengine waweze kufahamu kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya kusema hayo machache kuhusiana na semina hiyo ambayo tutakuwa nayo wiki nzima, ni kutahadharishe baadhi ya mambo kadha wa kadha. Katika kuielewa Biblia, kwa sababu kwanza, kwa sababu tunatumia Biblia, lazima pia tujenge msingi wa kuielewa Biblia. Na msingi huu utakusaidia wewe kuelewa kila ambacho nitaanza kukifafanua baadaye. Moja ya kitu ambacho unapaswa kukielewa unaposoma Biblia, lazima ufahamu kwamba Biblia haisomwi kwa jicho la kukariri. Naomba nirudie tena. Biblia haisomwi kwa jicho la kukariri. Biblia inasomwa kwa jicho la uchambuzi. Kwa nini nasema kwa jicho la uchambuzi na ninamaanisha nini? Watu wengi wanasoma Biblia wakiwa wanatafuta mistari ya kuwafurahisha wao, au wakiwa wanatafuta mistari ya kuwatia moyo, au wakiwa wanatafuta mistari wanasema ya kusimamia kwenye maombi na mambo kadha wa kadha. Mpendwa, una mstari gani wa kusimamia kwenye hichi kitu ambacho unakifanya? Sasa hupaswi kutafuta mstari wa kusimamia, hupaswi kutafuta mstari wa kukupa faraja. Unatakiwa uwe na uelewa mpana wa jumla wa Biblia. Kwa hiyo ukiwa na huo uelewa mpana wa Biblia itakusaidia kuelewa kitu kimoja kimoja ambacho wewe unahisi ni cha kusimamia. Tofauti na hapo, huwezi ukaenda kwenye Biblia ukaenda ukasoma kitabu cha unaambia watu funua kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Then unasoma pale. Halafu unawaambia watu, unaanza kufundisha kutoka kwenye mstari huo mmoja, wakati kitabu cha Warumi kwanza hujui ni nani amekiandika. Hujui hata hao Warumi ni watu wa aina gani. Ha?
Hufahamu aliandika kitabu cha Warumi alikuwa anataka kufundisha nini? Hufahamu maada kuu iliyokuwa inazungumzwa kwenye kitabu cha Warumi ni nini? Wewe unaenda tunachukua kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Inatosha kabisa kukupoteza sana. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unapokuwa unasoma vitabu vya Injili, yaani kitabu cha Mathayo, Marko, Luka pamoja na kitabu cha Yohana, ni muhimu kutambua. Kabla sijazungumzia hivyo vitabu vya Injili, naomba nizungumzie hichi kitu cha msingi sana. Kwa sababu nimesema nitafanya uchambuzi wa somo hili kutoka kwenye Agano la Kale, Agano la Kale, kipindi cha Yesu Kristo na kipindi baada ya Yesu Kristo, ambacho hichi kipindi baada ya Yesu Kristo tayari kilikuwa ni kipindi cha Agano Jipya. Ni muhimu pia kufahamu maana ya Agano Jipya. Naomba nikutahadharishe pia, Agano Jipya sio kitabu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Sio Agano Jipya. Kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni vitabu vinavyoeleza habari za Agano Jipya. Kwa hiyo lazima utofautishe Agano Jipya na vitabu vinavyotoa taarifa au vinavyoeleza taarifa au habari ya hilo Agano Jipya. Lakini pia Agano la Kale sio kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Malaki. Hapana. Hivi ni vitabu vinavyoeleza habari za Agano la Kale. Tukielewana hapo itakuwa rahisi sana kuelewa nini tunaenda kukizungumzia, hasa tutakapokuwa tunachukua mifano tofauti tofauti inayozungumza habari za maombi. Nadhani hicho kitu kidogo kikusaidia kujua sasa nini tunaenda kuzungumzia tunapoanza kuchambua sasa fundisho lenyewe la maombi. Tunaenda break fupi, tukirejea tutakuwa tunaangalia hoja moja baada ya nyingine kwa kina.
Asante kwa kutuchagua. Asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Watanzania tufike mahali tusikie. Watanzania tufike mahali tuelewe. Watanzania tufike mahali vitu ambavyo tunajua kabisa vinaweza kuja kutuletea shida mbele ya maisha yetu, tufike mahali tuwasikilize madaktari.
Hizi kemikali nyingi, hebu jaribu kufikiria wewe ni mtu mzima, tunakutana na watu kwenye madaladala huku mjini, ameungua ngozi yote, amekuwa mwekundu. Yule ni mtu mzima ambaye tayari kinga yake ya mwili imeshajitengeneza vizuri kupambana na hali ya kimazingira. Lakini sasa mtoto mdogo ambaye ndo anapambana na mwili wake kwa ajili ya kinga ya mwili kujijenga kupambana na mazingira ya huku nje, sasa tunamwekea vitu ambavyo vina strong chemicals ambazo pia vinyoleo ambavyo tunavitumia si kutolea uchafu mwilini, hivyo pia vinatumika kuingiza nini hizi dawa mwilini. Kwa hiyo zinaanza zikapelekea baadaye kuwa na matatizo ya figo na vitu kama hivyo.
Tengenezeni vipodozi vyenye viwango ambavyo vinakubalika, ambavyo haviwezi kuleta madhara yoyote kwenye ngozi ya mtu, ambavyo haviwezi kuja kumletea madhara baadaye, watu wakashindwa kupata uzazi, watu wakaja wakashindwa wakaishia kwenye kansa, tukazaa watoto ambao hawasomeki.
Watoto wengi wanaweza kuwa wahanga wa unyanyasaji wa urembo ndani ya familia zao au katika mazingira yao. SAWATA inawaomba wazazi, walezi na watoa huduma za urembo kuzingatia umuhimu wa kuwatunza watoto kwa urembo wao wa asili hadi wafikie umri wa kufanya maamuzi yao wenyewe badala ya kuwaingiza kwenye hasara nyingi kuliko faida kupitia urembo ambao kimsingi hauna sana tija kwenye maendeleo na ustawi wa mtoto mdogo.
Zoazoa is the way to go.
Je, unasumbuliwa na tatizo lolote la kinywa, yaani kinywa kutoa damu, kinywa kutoa harufu mbaya, fizi kuvimba na matatizo mengi ya kinywa? Umejaribu kutumia dawa nyingi, lakini bado tatizo liko pale pale. Usihofu, Grace Product wamekuletea dawa bora ya asili kwa ajili ya ulinzi imara wa kinywa chako. Ndiyo, ni zoazoa ya meno. Dawa hii ni mpya na ya kisasa, madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii inaondoa harufu mbaya ya kinywa, huzuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kupata ganzi, hufanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Jipatie sasa dawa hii kwenye maduka yote nchini au fika katika ofisi zao zilizopo Segerea Mwisho au piga simu namba 0758999993 au 0782805777. Sema, naomba zoazoa ya meno. Naomba zoazoa ya meno. Naomba zoazoa.
Zoazoa is the way to go.
Asante kwa kutuchagua. Asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Naam, karibu tena tuendelee. Hii ni saa ya neema na kweli, na hewani ni uchambuzi wa fundisho la maombi. Uchambuzi wa fundisho la maombi ambalo tutakuwa nalo wiki nzima, kama ambavyo tumetangulia kuzungumza vitu kadhaa ambavyo vitatusaidia kulielewa somo hili. Sasa tuanze kuangalia kitu kimoja baada ya kingine, na nikuhakikishie kwamba usichoke, kwa sababu utaelewa mambo mengi sana kuhusu maombi, sana sana. Na kuna usemi mmoja watu wanasema sasa hivi kwamba utakuja kunishukuru kwa sababu utaelewa sana. Kwanza kabla sijaenda kufanya uchambuzi kwenye kipindi cha Agano la Kale, tufahamu kwanza, kwani maombi ni kitu gani? Kwa sababu kumekuwa na mitizamo tofauti mingi sana. Watu wameyapa maombi majina tofauti tofauti. Maombi ni majibu, maombi ni benki isiyofilisika. Watu wameweka maombi ya vita. Watu wameweka maombi ni silaha. Kwa hiyo maombi yamepewa picha tofauti tofauti na maneno mengine mengi sana ambayo yanafanya maombi yazidi kuwa maarufu mno. Sasa pengine tuangalie, tusaidiane mimi na wewe. Unafikiri maombi ni kitu gani? Nini maana hasa ya maombi? Mtu akikwambia naenda kwenye maombi au naenda kufanya maombi, maana yake ni kitu gani? Kwa sababu pia kutokujua maana ni sababu moja kubwa sana ya kufanya kitu ambacho pengine ukahisi ni maombi, lakini sio maombi. Utanielewa baadaye, utagundua kwamba kuna watu wanafanya si maombi. Pengine kuna watu wanafanya fujo halafu wanaita ni maombi. Kwa hiyo tuangalie maana ya maombi hasa ni nini. Kwanza kwa maana nyepesi, maombi ni mawasiliano. Maombi ni mawasiliano. Mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa sababu maombi yanahusisha kuongea. Na maombi haya yanahusisha kuongea si peke yako, kuongea wewe na unayemuomba. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, maombi ni mawasiliano. Umeshtuka kidogo. Sasa kama maombi ni mawasiliano, ni mawasiliano kati ya nani na nani? Ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na anayeomba ni mtu. Halafu kuna anayesikiliza hayo maombi ambaye ni Mungu. Lakini hii ni tafsiri ambayo imekaa katika mtizamo wa Biblia.
Kwa sababu kuna watu wengine hawatumii wanafanya maombi lakini hawafanyi maombi kwa Mungu ambaye sisi tunamzungumza. Wengine wanafanya maombi kwa babu zao, wengine wanafanya maombi kwenye mizimu, wengine wanafanya maombi kwenye makaburi, wengine kwenye milima mirefu na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi tunajikita kuchambua maombi ambayo yanazungumzwa na Biblia, ambayo ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na kuna ili tuweze kuyaelewa vizuri, kwa Kiingereza tuna neno moja ambalo linatumika kama prayer. Prayer. Prayer ni neno ambalo ni pana sana. Na ndio maana inawezekana pia mtu asipokuwa makini ni rahisi zaidi kupotea. Ni rahisi zaidi kutokuelewa. Prayer ni neno ambalo limetokana na lugha za asili kama Kigiriki na Kiebrania. Lakini kwenye Kigiriki kuna maneno yake ambayo yametumika kulizungumza neno maombi. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu kwa mfano mimi hapa nina glass. Hii ni glass. Usipoielewa, kwa mfano mtu akikwambia hii ni ndoo, utakataa kwamba hii sio ndoo kwa sababu una maana ya glass. Sijui kama umenielewa. Nina simu hapa. Mtu akikwambia hii ni redio utakataa kwa sababu una maana ya neno simu. Lakini pia nina peni hapa. Mtu akikwambia kwamba hii ni fimbo utakataa. Kwa sababu gani unakataa? Kwa sababu una maana ya neno peni. Kama hauna maana ya neno kalamu, mtu akikwambia hii ni fimbo utakubali. Na kama hauna maana ya neno glass, mtu akikwambia hii ni ndoo utakubali. Ila kwa sababu una maana ya hivi vitu, ndio maana mtu akikwambia tofauti utakataa. Kwa hiyo hata maombi lazima ufahamu ni kitu gani, ili mtu akikwambia tofauti umkatalie. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo lazima ujue neno lenyewe maombi limebeba nini. Limebeba nini? Kwa mfano mtu, tumesema maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na kwa sababu maombi yanahusisha kuongea, ndio maana tunayaita ni mawasiliano. Lakini mtu akikaa kwa mfano hivi, bila shaka hawasiliani chochote. Kwa ni ngumu kugundua kama anafanya maombi au hafanyi maombi. Ili sisi tugundue kwamba anafanya maombi, lazima tuone akiwasiliana. Hata kama anyway, kuna mtu mwingine ataniambia lakini si Mungu anasikia mawazo? Ndiyo, Mungu anasikia mawazo. Lakini sisi tunajifunza kitu ambacho tutakielewa na sisi kwamba tukiona hicho kitu nakifanya, tujue ni maombi. Au mtu akaanza kufanya kwa mfano hivi, hata kama amefumba macho, utajua anafanya maombi. Ili ujue anafanya maombi, pengine anafanya hivyo anaimba, lakini ili ujue anafanya maombi ni yale maneno, maongezi atakuwa anayozungumza, mawasiliano atakayokuwa anayozungumza. Kwa hiyo ni muhimu tujue nini maana ya neno maombi. Usipuuzie kabisa hicho kipengele. Sasa kwenye maneno ya Kigiriki tuna maneno kama yochomai. Sijui kama nitayatamka vizuri zaidi kwa sababu ni lugha ngumu, lakini nitayatamka hayo maneno ili yakusaidie pia kujua kwamba tunafanya uchambuzi wa somo la maombi sio kirahisi. Ni kwamba tumechimba na tumebaini ukweli unaozungumza juu ya maombi. Tuna neno kama prosechmai na tuna neno kama diomai. Haya maneno yote yamebebwa na neno moja, kwa Kiingereza linaitwa prayer, maombi. Sasa kuna mtu mwingine hapa ananisikiliza anasema, sasa wewe twende kwenye point. Kwa nini sasa unazungumzia mambo ya lugha sijui na nini? Mimi hizo lugha sijui. Yaani kama hutaki, huwezi kujua hizo lugha, pia hauwezi kujua Kiswahili. Kwa sababu kama Kiswahili kitakwambia maombi, halafu Kiswahili kikakwambia tafsiri tofauti na iliyoandikwa kwenye Kiingereza, utakataa. Ndio maana nikakwambia mwanzoni, Biblia haisomwi kwa kukariri. Biblia inasomwa kwa jicho la uchambuzi. Ukute neno maombi, halafu ujue nini maana ya maombi. Kwa sababu aina ya maana ya neno ndio itakayokusaidia kufanya kitendo kinachofuatana na maana ya neno. Neno lenyewe kwa mfano maombi linatokana na neno kuomba au omba. Kwa hiyo ukishasikia tu neno omba na ukaangalia maana yake, tayari kuna namna fulani unaanza kujitune kwamba kama ni kuomba maana yake ninatakiwa nikae hivi, kuna namna fulani hivi. Lakini kwa mfano mtu akikwambia neno ropoka, halafu mtu mwingine akakwambia neno omba, ni maneno mawili tofauti. Mtu anayeropoka ataakti tofauti na mtu anayeomba ataakti tofauti. Kwa kuna umuhimu sana wa kujua hicho kitu ni kitu gani. Nadhani unaendelea kujifunza. Kwa hiyo maneno haya ambayo nimeyataja, yani yochomai, presochomai na diomai, yote yana maana ya neno maombi au prayer. Kwa Kiswahili tumesema maombi au sala, whatever. Lakini maneno haya ya kwenye Kiingereza yamepewa maneno kadhaa ambayo mojawapo ni supplication. Supplication au kwa lugha nyingine wanaita petition. Lakini pia kuna neno jingine ambalo wameliweka kutafsiri hilo neno maombi, worship, yani kuabudu. Kuabudu pia ni sehemu ni moja ya sehemu ambayo inafafanua neno prayer au maombi. Lakini pia kuna thanksgiving kwenye Kiingereza, yani shukrani. Kushukuru pia ni kipengele ambacho kipo kwenye neno prayer. Kwa watu ambao wanasoma na kufuatilia na kuchambua, nadhani si mgeni wa maneno haya. Sasa haya maneno yote, kwa mfano supplication ni dua. Nadhani hili ndio limekuwa neno maarufu sana miongoni mwa waamini, hata ambao si waamini wa Kikristo. Neno dua limekuwa ni neno maarufu sana. Lakini watu wengi wanasema naenda kufanya dua au naenda kuombewa dua, hawajui maana ya dua ni nini. Sasa ukiendelea kufuatilia utafahamu nini maana ya dua. Lakini pia worship ni kuonesha heshima, ni kuongea maneno ya heshima. Hili neno pia ni neno pana, lakini kwenye engo ya maombi tunalizungumza kwa sababu maombi lazima yahusishe maneno, lazima yahusishe kuongea, kuzungumza. Kwa hiyo haya ni maneno ya heshima ambayo mtu anayazungumza kuhusu Mungu. Lakini pia kuna thanksgiving, shukrani. Shukrani pia nayo ni kipengele ambacho kipo ndani ya maombi. Mtu anaenda kufanya maombi ya shukrani, tunasema maombi ya shukrani. Kwa mtu anapoenda kushukuru, kuzungumza na Mungu akiwa anaonesha moyo wa shukrani, hiyo pia ni maombi. Lakini pia neno hili lenyewe lilivyokaa tu maombi ni neno ambalo limekaa katika namna ya unyenyekevu. Limekaa katika namna ya unyenyekevu. Halina uhusiano kabisa na vurugu. Ni neno ambalo linazungumzia unyenyekevu. Kwa sababu, kwa nini linazungumzia unyenyekevu? Kwa sababu kwanza tunaangalia kiwango cha heshima, kiwango cha utukufu, kiwango cha nguvu, uweza wa huyu anayeombwa ni kikubwa kuliko anayeomba. Ndiyo maana kunaonekana na heshima. Na ndio maana wengine katika Agano la Kale maombi yalihusisha kupiga magoti. Maombi yalihusisha kuinama na kusujudu. Kwa nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yanaonesha heshima, unyenyekevu, yanaambatana na upole. Sasa mimi sijui maombi ambayo unayafanyaga wewe kama yanaenda tu hata na hii maana ya neno. Unajua kuna watu aina ya maombi wanayoyafanya tayari tu maana ya maombi imewatema. Umeshaanza kujitoa haraka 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 kabisa kwenye kuita hayo na hicho unachokifanya kuwa ni maombi, kwa sababu ukielewa maana ya hili neno maombi, ni rahisi zaidi kuelewa pia unachokifanya kama ni maombi, au mtu mwingine anachokifanya kama ni maombi, au mtu mwingine anachokifundisha kama ni maombi au sio maombi. Kwa hiyo maombi yamekaa katika sura hiyo.
Dua, unapozungumzia dua unazungumzia maombi ambayo yanaambatana na uhitaji. Kuna jambo unalihitaji. Kwa lugha nzuri zaidi ambayo imetumika kwa Kiingereza ni petition. Supplication au petition. Petition ni ombi ambalo ndani yake it's a request. Ni kama kwa Kiingereza wanasema ni request, ni ombi. Nimepeleka ombi langu kwa mheshimiwa, nimepeleka ombi. Yaani lile neno ombi, ile request ni kama petition ambayo ninaizungumza hapa, ambayo ndiyo dua. Dua inakuwa na hitaji ndani yake. Lakini tena ndani ya dua kuna neno jingine linaitwa intercession, au watu wanaita maombezi, kwa sababu dua inalenga kupeleka hitaji mbele za Mungu. Lakini pia kuna dua ambayo ngoja niliweke hivi. Dua inalenga kupeleka hitaji lako mbele za Mungu. Lakini pia dua inaweza ikalenga kupeleka hitaji la mtu mwingine mbele za Mungu. Sasa kama unamwombea mtu mwingine, hiyo nayo ni dua, lakini ni dua ambayo tunaiita kwenye Kiswahili maombezi. Ndio nasemaga sasa kwamba njoo kwenye mkutano huu kutakuwa na maombezi, utafanyiwa maombezi. Sasa ile ni dua. Dua ambayo mtu mwingine anafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Unazidi kupata ufahamu kidogo, kuelewa hayo mambo yalivyokaa. Nadhani itakusaidia kuelewa zaidi hapo mbele. Lakini pia kuna hiyo shukrani. Shukrani ni kama ambavyo nimesema, kuongea maneno ya heshima, maneno ya shukrani, maneno ya kuonesha moyo wa kupendezwa na kile ambacho Mungu amekufanyia, au kile ambacho Mungu anakifanya au alikifanya. Kwa hiyo una appreciate, una sijui tutumie neno gani zuri la Kiswahili, lakini kuonesha kwamba umefurahia kile ambacho Mungu amekufanyia. Ndio sasa unafanya maombi ya shukrani. Lakini pia kuna hilo neno ambalo linazungumzia habari ya ibada. Maneno, kuna mtu mwingine anaenda kwenye maombi lakini haendi na hitaji wala haendi kushukuru, lakini anaenda tu kuappreciate, anaenda tu kuzungumza uzuri wa Mungu, anaenda tu kuzungumza ukuu wa Mungu, anaenda tu kusifia Mungu anavyojifunua, Mungu ambavyo anafanya, Mungu ambavyo ameumba, Mungu ambavyo. Haya nayo ni maombi. Sasa kwenye Kiswahili kwa bahati mbaya sana mtu akikwambia maombi ni kama imekaa kwamba una begi, yani unahitaji kitu, yani ni kama unataka upewe kitu. Ndivyo ambavyo imekaa kwenye Kiswahili, lakini kwenye Kiingereza au kwenye lugha zingine hili neno ni pana. Labda tungetumia neno zuri zaidi ambalo ni sala. Sala nadhani inaweza ikawa ni neno zuri zaidi kukava hivi vitu vyote ambavyo tunavizungumza. Kwamba mimi naenda kusali. Kama unaenda kusali, maana yake moja utaenda unaweza ukawa unaenda kufanya dua, lakini unaweza kuwa unaenda kufanya maombezi, lakini unaweza ukawa unaenda kufanya maombezi, dua au maombezi, lakini unaweza ukawa unaenda kufanya shukrani au kumsifu Mungu kwa njia ya maombi. Yote hayo yanaingizwa kwenye sala. Na ndio maana Yesu, kuna kipindi fulani wanafunzi walimwambia Yesu awafundishe kusali, tutaona huko mbele. Aliwapa sala pale. Ile sala ukiangalia utakuta kuna vitu vingi mle ndani. Hiyo ndiyo prayer, hiyo ndiyo maombi sasa katika picha yake kubwa. Kwa hiyo unaposikia neno maombi au kuomba au kumwomba Mungu, usitoke ukiwa na maana moja kwamba unaenda kuhitaji kitu. Hapana, hapana. Na tutaona mifano mingi mingi sana. Sio tu kwamba unaenda kuhitaji kitu kutoka kwa Mungu. Sasa watu wengi leo wanapoenda kwenye maombi, kitu ambacho wanaenda kukifanya ni kwamba wanaenda kuhitaji kitu, wanahitaji magari, wanahitaji wachumba, wanahitaji nyumba, wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji kufanikiwa katika elimu, kufanikiwa katika masuala mbalimbali. Sasa wao wamekaa kwenye kipengele kimoja tu ambacho kinaitwa dua au supplication kwa Kiingereza. Kwa hiyo maombi yamekaa katika mtizamo mpana namna hiyo, lakini sifa yake kubwa ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Lazima yawe yana ishara ya unyenyekevu. Ndivyo maombi yanavyopaswa kuwa. Sasa baada ya kuwa nimesema hayo, nimetoa maana sasa ya jumla.
Na maana ya maneno neno moja moja kutoka kwenye mtizamo au dhana hiyo pana ya maombi. Sasa tuzungumze sasa swala la maombi kipindi cha Agano la Kale. Naomba nianze kwa kusema kwamba kwa nini tumegawa fundisho hili la maombi? Kwa nini tunataka tulichambue kuanzia Agano la Kale, Agano Jipya na kipindi cha Yesu Kristo? Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu moja kubwa. Kila agano au kila kipindi katika Biblia kina maelekezo yake, moja. Lakini mbili, kina wahusika wake. Naomba nirudie tena. Kwa nini tumeligawa hili somo katika nyakati hizi tatu? Yaani Agano la Kale, kipindi cha Yesu Kristo pamoja na baada ya msalaba au Agano Jipya. Kwa sababu kila kipindi kwenye Biblia kilikuwa na maelekezo yake na wahusika wake. Yaani aliyekuwa anaelekeza na wanaoelekezwa na hayo maelekezo. Kwa hiyo si kila mmoja anahusika kwenye hicho kipindi husika. Kwa mfano, kwenye kipindi cha Agano la Kale, wahusika wakuu wa mafundisho yoyote yaliyopo kwenye Agano la Kale, ikiwemo fundisho la maombi, walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo kama sio Myahudi, ukisoma ukiwa hujui mtizamo huu unaozungumza wa kiuchambuzi, utajikuta unaenda unasoma andiko katika kitabu cha Isaya. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Utatoka hapo utaingia kwenye maombi. Bwana umesema kama tukikubali tutakula mema ya nchi. Baba, ninaomba sasa mema ya nchi. Unaambiwa wewe, kwa sababu umevamia kipindi ambacho hakikuhusu. Kumbe na wewe una kipindi chako ambacho tena ni kizuri tu, ambacho unaweza ukapata fundisho tofauti na kutoka katika kipindi hicho cha watu wengine ambao wewe unavamia. Na tatizo la mimi niseme sijui hili tatizo limetoka wapi. Yani tatizo la Wakristo ni kwamba mtu hata kama ameamini leo, kesho anaweza akapewa kipindi cha kufundisha. Wewe, Biblia ina kurasa ina kurasa zaidi ya 5,000 nadhani kama sijakosea, yani kuna kurasa zaidi ya 5,000. Wewe umeokoka jana unafundisha kutoka kwenye Biblia kweli? Wachungaji, acheni utani, acheni masiala kabisa. Kisa nini? Mtu anakuja na hoja anasema, unajua hata Yesu hakusoma. Kwani Yesu alisoma wapi? Wewe hujui kama Yesu alisoma? Kama haujui kwamba Yesu alisoma, ni wewe haujui, lakini usiseme Yesu hakusoma. Unajua kina wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa ni watu ambao hawakuwa na elimu. Maandiko yanasema watu walivyowaweka kwenye baraza wakagundua kwamba hawakuwa na elimu. Kwa elimu ipi inayozungumzwa? Usitake kufikiri kwamba hawakusoma, usitake kufikiri kwamba hawakujua, kwa sababu katika mfumo wa elimu kuna elimu rasmi na elimu isiyo rasmi. Elimu rasmi ni ile ambayo imetengenezewa mfumo na inatolewa kwenye madarasa. Lakini pia tuna elimu ambayo sio rasmi, ambayo hata mababu zetu zamani walikuwa wanatupa kupitia hadithi, tukiwa kwenye moto ule tulikuwa tunaweka, tunazunguka pale. Kwa hiyo tunakuwa tunapewa mafundisho, mawaidha tofauti tofauti. Ile pia ilikuwa ni elimu. Ilikuwa ni elimu nyingine ya vitendo. Unafundishwa namna ya kukamua ng'ombe, unafundishwa namna ya kuchunga ng'ombe, unafundishwa namna ya kujenga nyumba, unafundishwa namna ya kulima. Zote zile ni elimu. Kwa hiyo huwezi ukachukua pointi hiyo kusema kwamba wewe unaanza kufundisha kwa sababu hata waliokuwa wanafundisha hawakusoma. Biblia tu yenyewe imeandikwa. Kitendo tu cha kuandika maana yake ile ni elimu. Kwa hiyo ni muhimu wa Kristo tuwe makini sana. Yaani kuna mizigo mingine tunajibebesha ya bure kwa sababu unampa mtu mjinga kufundisha kitu ambacho hakifahamu. Mwisho wa siku mnafundishana maombi ya vita, mnafundishana mambo ambayo hayaeleweki. Kama neno tu lenyewe kuomba, neno linasema omba. Kuomba jamani, hivi mtu akikwambia ni hebu muombe huyu akupatie kitu fulani. Hivi unaweza ukamuomba kwa vita kweli? Unawezaje kumuomba kwa vita? Can you imagine? Yaani ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvifikiria ukaona havina mantiki, lakini watu leo wameng'ang'ana maombi ya vita, niko kwenye maombi ya vita mtumishi, niko kwenye maombi ya mnyororo sijui, niko kwenye ninapasua wakuu wa anga. Wakuu wa anga wanaingiaje kwenye mazungumzo kati ya wewe Na baba yako. Najua mengi sana tutayaona kwenye fundisho hili, mengi sana. Na nitatamani sana kama itawezekana mwisho mwisho kabisa watu waulize maswali. Nitatamani sana kwa sababu shida kubwa ambayo tumekuwa nayo kwenye ibada zetu za Kikristo ni kwamba, na hilo ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Huruhusiwi kuzungumza kitu chochote, kuuliza. Kwani kinachotuzuia kwanza kuuliza kwenye ibada inakuwa ni nini? Kwamba tunasema hapa tuko ibadani, tunajifunza. Okay, tusikuhoji basi kwenye kipindi cha sadaka, tusikuhoji kipindi cha kuimba, tusikuhoji kipindi kipindi kingine chochote. Lakini ikifika muda wa kujifunza, kwa sababu kufundisha ni kwamba kuna mwanafunzi na kuna mwalimu, na hii ni two way trafficking. Maana yake unazungumza, mnabadilishana mazungumzo. Sasa kama kuna kufundishana, kwenye kipindi cha kufundishana tuulize maswali. Sio unaniambia tu kwamba mpendwa, inabidi uombe maombi ya kweli. Maombi ya kweli ni yapi? Nimeondoka nimeambiwa niombe maombi ya kweli, ni yapi? Nipe nafasi ya kukuuliza. Tutakutana siku ya Ijumaa au siku ya Jumatano ndio siku ya kujifunza. Kwani leo tulikuwa tunafanya nini? Eti Jumapili huwa tunafanya nini kwenye ibada zetu? Kipindi mhubiri anakuja kusoma neno huwa tunafanya nini pale? Sio kujifunza kule. Ama labda tuipe jina jingine. Kama ni kujifunza, tuwape watu nafasi ya kuuliza maswali. Wapate kufahamu kile ambacho wanajifunza. Sio mtu anasomewa kitu anaondoka nacho anaenda ku practice, kumbe hakiko hivyo. Na wakati mwingine kuuliza maswali ni kumtesti huyo anayekufundisha kuona kama anaelewa anachokifundisha. Kwa hiyo sasa mtizamo wa maombi katika Agano la Kale ni mtizamo ambao umekaa hivyo kwamba lazima uelewe ni nani anaambiwa na hicho kipindi kilikuwa na wahusika wake. Sasa tunaingia ndani sasa kujikita kuanza kuangalia kipengele kimoja kimoja na mifano kadhaa ya maombi yaliyokuwa yakifanyika Agano la Kale. Lakini nikupe break fupi, halafu tukirejea nitaanza na pointi ya kwanza ni kuonesha namna ambavyo maombi yalikuwa yanafanyika katika kipindi cha Agano la Kale. Barikiwa sana.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawasawa ya meno ya wakubwa na ipo sawasawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye Ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoa Zoa, ndo niliyoanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product. Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la Mangimangi lililopo karibu yako, hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachubuka nini, niko vizuri.
Zoazoa is the way to go.
Je, unasumbuliwa na tatizo lolote la kinywa, yaani kinywa kutoa damu, kinywa kutoa harufu mbaya, fizi kuvimba na matatizo mengi ya kinywa? Umejaribu kutumia dawa nyingi lakini bado tatizo liko pale pale. Usihofu, Grace Product wamekuletea dawa bora ya asili kwa ajili ya ulinzi imara wa kinywa chako. Ndiyo, ni Zoazoa ya meno. Dawa hii ni mpya na ya kisasa, madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii inaondoa harufu mbaya ya kinywa, huzuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kupata ganzi, hufanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Jipatie sasa dawa hii kwenye maduka yote nchini au fika katika ofisi zao zilizopo Segerea Mwisho au piga simu namba 0758999993 au 0782805777. Sema, naomba Zoazoa ya meno. Naomba Zoazoa ya meno. Naomba Zoazoa.
Zoazoa is the way to go.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Naam, tumerejea tena. Hii ni saa ya neema na kweli. Na tunaendelea na uchambuzi wa somo letu la maombi, somo maarufu kabisa ambalo limepata umaarufu mkubwa sana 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 sana. Najua wewe unafahamu sana kuhusiana na umaarufu wa somo hili. Kanisani ukitaka mchungaji akufukuze wanakwambia chezea, chezea maombi na zaka. Mafundisho mawili makubwa ambayo ukileta mchezo kanisani kabisa unafukuzwa ni somo la maombi pamoja na zaka. Kama wewe sio muombaji utakutana na vitisho vingi. Utatishwa kwamba siku Bwana akirudi utaachwa kwa sababu wewe sio muombaji, na somo jingine la zaka. Kwa hiyo mafundisho haya tumeona tuanze na hili la maombi. Najua la zaka limeshafundishwa mara kadhaa, lakini tuanze na hili la maombi pia tuliweke sawa. Tuone kwamba ulazima huu ambao wanausisitiza wanautoa kwenye maandiko yapi. Kama upo tutauona. Basi tuendelee. Tumesema tuangalie sasa maombi katika Agano la Kale yalifanyika vipi? Nini kilizungumzwa kuhusu maombi? Sasa kuna tumeweka kama hoja kama 12. Hoja 12 zinazoonesha kitu ambacho kiliwasukuma watu wa Agano la Kale kuomba. Kwa sababu pia unapaswa kufahamu kwamba maombi hayakuagizwa na Mwenyezi Mungu, wala sio Mungu wala malaika wa Mungu aliagiza watu waombe. Lakini maombi ni matokeo ya uhitaji wa binadamu kutoka kwa Mungu, kutokana na mazingira, kutokana na hali halisi, kutokana na maisha na mfumo wa maisha. Ulianza kumtaka binadamu kupata msaada nje ya ubinadamu wake.
Kwa hiyo maombi sio agizo la Mungu kwenye kitabu, kwenye Agano la Kale. Maombi ni hitaji la mwanadamu mwenyewe kutaka kupata utatuzi wa changamoto zake au kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji nje ya binadamu, nje ya msaada wa binadamu au nje ya uwezo wake binafsi. Kwa hiyo usituletee andiko kutoka kwenye Agano la Kale ukatuambia maombi ni lazima mpendwa, lazima uombe, tena uombe kwa subira. Maana Biblia imeagiza katika kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Mwanzo au kitabu kingine chochote, hakuna mahali Mungu ameagiza maombi kama lazima. Hakuna. Labda kama utapaona tutapaangalia, tutapachambua, kwa sababu tunasema tunaisoma Biblia katika jicho la uchambuzi. Tutachambua. Bahati nzuri kabisa Biblia, niweke vizuri hili pia. Biblia sio kitabu ambacho ni sawa na, nadhani mtanisahihisha kama sitakuwa sawa, sijui nikiwekeje, lakini nadhani italeta maana nzuri. Biblia sio kitabu ambacho ni sawa na Korani. Kwa nini nasema ni tofauti? Korani, kwa jinsi ambavyo mimi nimesikia mafundisho ya huko kwa wenzetu kwamba Korani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na maneno hayo yalishushwa kupitia Mtume Muhammad. Kwa ndugu zangu Waislamu, kama nitakuwa siko sawa, nadhani siku ya maswali mtanisahihisha kidogo, lakini ndivyo ambavyo nilisikia mimi na ndivyo ambavyo niliuliza nikaambiwa hivyo. Labda aliyeniambia pia hakuwa na elimu kubwa, itabidi mnisamee. Kwa hiyo yenyewe haya ni maneno ya Mungu ambayo ndivyo wanavyoamini kwamba ni maneno ya Mungu yaliyopita kwa Mtume Muhammad kuja kwa wanadamu. Ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu yaliyopita kwa Mtume Muhammad kuja kwa wanadamu. Lakini Biblia ni tofauti sana. Na ndio maana unapoisoma Biblia na Qur'ani, kama wewe ulikuwa msomaji wa Qur'ani, ukija kusoma Biblia ni tofauti. Kwa sababu gani? Biblia sio kitabu. Kwanza hilo unapaswa kulielewa, ni mkusanyiko wa vitabu. Nadhani umenielewa. Biblia sio kitabu kimoja, ni mkusanyiko wa vitabu. Na ndio maana unasikia humu watu wanakwambia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Ezra, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na katika mkusanyiko wa vitabu si maneno yote aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu. Naomba nirudie tena. Yaani najaribu kufanya hivi kwa sababu najua huku tunakoelekea usipoelewa huu msingi hautakubali kabisa. Hautakubali utakapokuta hicho unachokifanya sio maombi. Hautakubali kwa sababu haukupata msingi wa awali wa kuelewa tunachoenda kujifunza. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na si maneno yote yaliyoandikwa kwenye hivyo vitabu ni maneno ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo watu wa Qur'ani wanadai kuwa. Kwa hiyo hii ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo kwanza kuna nyimbo, kuna vitabu vinavyoeleza historia, kuna maneno yameandikwa na watu, kuna barua zimeandikwa na watu, na watu hao wameandikwa ndiyo kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini wameandika pia kulingana na jinsi walivyokuwa wanamfahamu Mungu. Sijui kama umenielewa. Wameandika kutokana na ufahamu waliokuwa nao juu ya Mungu. Sio kwamba wameandika exactly ndicho kilicho sahihi kuhusu Mungu. Kwa mfano, nikupe mfano. Paulo na Petro walikuwa wote ni wanafunzi wa Yesu. Tena Petro alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikaa na Yesu kabisa hivi. Ndio wale wanafunzi ambao walikuwa wanamlalia Yesu kifuani. Ni wale wanafunzi ambao walikuwa wanachoma samaki na Yesu. Ni wale wanafunzi ambao walikuwa wanakula mikate na Yesu. Sasa Paulo ni mwanafunzi wa Yesu lakini aliyepewa ufunuo baada ya Yesu kuwa ameondoka. Kwa hiyo yeye hata hakulala kifuani kwa Yesu, wala hakula samaki na Yesu, wala hakula mikate kama ambavyo walifanya kina Petro. Lakini Petro na Paulo walikuwa wanatofautiana katika ufahamu juu ya Injili ya neema ya Yesu Kristo. Paulo alikuwa na injili tofauti na Petro alikuwa na injili tofauti. Na hizi ziliwafanya waandike pia vitu tofauti. I say, haya mambo bwana sio ya kuvamia, sio mepesi kama ambavyo sisi huwa tunafikiria. Yaani tunayachukulia hizi sana kwa sababu tunaona yani bwana ni kama yani Ukristo ni kama tu sehemu ambayo huhitaji sana kujishughulisha. Hapana, no. Huhitaji kujishughulisha tu kwa issue ya matendo, lakini kusoma na kujifunza ni muhimu. Ndio msingi wa Ukristo. Ukristo ni elimu. Ukristo sio vimbwanga, sio matukio, sio miujiza. Ukristo ni elimu. Na ndio maana Yesu anasema maneno ulionipa Baba nimewapa wao. Kwa hiyo Yesu ametoka kule mbinguni, amekuja kuwapa watu maneno. Kwa lugha nyingine amekuja kuwapa nini? Amekuja kuwapa watu elimu. Hakuja kuwapa watu uwezo, sijui uwezo fulani hivi. Na, mtu anasimama anasema naweza kuwageuza sasa hivi nyinyi wote hapa mkawa. Yesu alikuja kuwapa watu maneno, na maneno hayo ndiyo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, yenye uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo utofauti huu wa Biblia unatufanya sasa, utofauti wa maandiko hayo unatufanya sisi tuchambue, kwa sababu kama huyu alisema hivi na huyu alisema hivi, lazima tuchambue tupate mwafaka wa hicho ambacho Mungu alitaka tukielewe. Na ndio maana Mungu hajalimiti kwamba alichokizungumza Paulo ndiyo mwisho. Paulo anasema yeye ni mkuu wa wajenzi, anaweka msingi, sisi wengine tunajenga kutokea alipoweka msingi yeye. Lakini sasa mwalimu, sasa si nyumba lakini lazima ifate msingi. Lakini unaweza kaamua kubadilisha namna ya kuwezeka. Kama ulikuwa unataka kuwezeka kwa paa ukawezeka contemporary ukaficha paa, si zote hizo umewezeka? Au unaweza kaamua kuwezeka kwa nyasi na mwingine akawezeka kwa bati, kwani mko sawa? Wote hao wamejenga juu ya msingi ule ule ambao umetengenezwa. Kwa Biblia inaruhusu sisi kufanya study, kufanya uchambuzi, upembuzi, kujua. Lakini pia kwa sababu Biblia ina vitabu vya kihistoria, historia ni kitu ambacho kinahitaji kujifunza na kufuatilia. Na ndio maana sasa sisi tunafanya uchambuzi. Nadhani hiyo itakusaidia pia kuelewa hapo tunapoenda. Kwa hiyo katika kitabu cha katika Agano la Kale, kitu cha kwanza kilichowasukuma wanadamu kuomba, nimekwambia kabisa kwamba sio Mungu aliamrisha watu waombe kama ambavyo sisi leo tunafundishana. Hapana, hapana. Mwanadamu ndiye alianza kutaka kuomba na akaanza kuomba kutafuta hicho alichokuwa anakitafuta ambacho tunaenda kukiangalia. Kitu cha kwanza ambacho binadamu alikuwa anaomba kikitafuta, au kitu kilichokuwa kinamsukuma kuomba, ilikuwa ni kutaka maelekezo ya Mungu. Ilikuwa ni kutaka maelekezo ya Mungu. Mara nyingi sana kuna mambo ambayo yalikuwa yana changamoto, yana ugumu katika utatuzi wa kibinadamu. Kwa binadamu aliangalia huku na huku akawaza nitafanyaje? Kwa mfano kuna wimbo maarufu sana upo kwenye Zaburi, Daudi alikuwa anaimba anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Kwa hiyo binadamu naye alikuwa anaangalia sehemu ambayo anaweza akapata maelekezo ya kuweza kutatua changamoto inayomkabili au kutatua changamoto au tatizo ambalo linakabili familia yake au mazingira yake. Kwa hiyo kutaka kupata maelekezo ya kutatua hizo changamoto ndio kitu ambacho kilimsukuma binadamu kuanzisha kitu kinachoitwa maombi. Nikupe mifano michache na tutasoma sehemu chache. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 12. Nitafurahi kama studio wataniwekea hapo. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 12. Tutaona mtu mmoja hapa anaomba ili Mungu ampe maelekezo. Mwanzo sura ya 24 Mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 12, maandiko yanasema, tuanzie 11 tupate flow nzuri. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji cha binti za watu wa mjini wanaotaka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanyesha na ngamia zako pia. Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Tungeweza kusoma hiyo story yote, lakini kwa sababu ya muda naomba nadhani umeiona, lakini nataka nikwambie pia naona wataalamu wametuwekea hapo. Sasa huyu alikuwa ni mfanyakazi, ni houseboy wa Ibrahimu. Sasa Ibrahimu wakati akiwa mzee sana alitaka amuozeshe kijana wake wa kwanza ambaye anaitwa Isaka. Sasa zamani utaratibu ulikuwa ni kwamba katika tamaduni zao ilikuwa ni kwamba unatakiwa uoe mwanamke ambaye anatoka kwenye ukoo wenu. Nadhani walikuwa na sababu zao za msingi kama baadhi ya makabila ambavyo leo wanafanya. Kwa hiyo sasa Ibrahimu alikuwa yuko ametoka mbali. Kumbuka Mungu alishamwambia atoke kwenye ardhi ya baba zake aende mbali ambako Mungu angembariki. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa mbali na ukoo wake, alikuwa mbali na jamaa zake, alikuwa ni mbali na ndugu zake. Kwa hiyo akawa amemtuma mtumishi wake kwamba aende akamtafutie Isaka mke kutoka kule kwa ndugu zake. Lakini sasa huyu si mwenyeji na wala hawajui. Huyu ndugu kwa sababu alikuwa anaishi na Ibrahimu na anamjua Mungu wa Ibrahimu na anajua namna ambavyo Ibrahimu huwasiliana na Mungu. Alichokifanya alipofika kwenye kisima kimoja akamuomba Bwana Mungu amwelekeze kati ya hao binti wengi ambao wanatokea ni yupi ambaye atakuwa ni sahihi. Na akaweka na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonesha kwamba akiwa hivi basi huyo ndio atakuwa mke wa bwana wangu Isaka. Kwa hiyo maombi ya huyu mtu yanasukumwa na kile anachokitaka yeye, maelekezo anayotaka kutoka kwa Mungu ndicho kinachomsukuma yeye kufanya maombi. Wala sio Mungu kwamba alimwambia sasa inabidi uombe sasa. Ndugu yako anataka kuoa sasa inabidi uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Hapana. Sio Mungu aliyeamuru hivyo. Maandiko hajasema kwamba Mungu alimwamuru aombe. Yeye ndio aliyesukumwa kuomba kwa sababu alikuwa anahitaji na alikuwa anahitaji kutatua hilo changamoto, apate maelekezo ya Mungu ili apate kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo akaamua kufanya maombi. Na watu wengi sana wanalitumia hili andiko kama reference ya kuomba mke na mume. Tutaliona hilo pia. Tutayaona huko mbele kama hii inaweza ikawa ni reference. Lakini kumbuka hiki ni kipindi cha tena nyuma kabisa ya Agano la Kale. Nyuma tumesema tunaijumuisha kwa sababu wote wanaofahamu wa aina moja. Lakini ni nyuma ya Agano la Kale. Na tumekwambia hiki ni kipindi cha watu wengine. Kwa hiyo tutakuja kuona kama kwenye kipindi chako inakuruhusu wewe kufanya maombi ya aina hii.
Kwa hiyo watu waliomba ili waweze kupata maelekezo. Lakini mtu mwingine ambaye alikuwa anaomba apate maelekezo ni Musa. Musa mara nyingi sana alivyotumwa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani kule Misri, mara nyingi sana alikuwa akiomba maelekezo ya namna atakavyofanya. Mungu anampa maelekezo, anamwambia nenda kwa Farao, nenda kafanye ishara hii. Baada ya kufanya ishara hii ile, Farao anakuwa na moyo mgumu. Musa anarudi tena anasema, Bwana, nimefanya ile ishara lakini sasa sijaona kama Farao anakubali kuachia watu wako. Mungu anampa tena maelekezo mengine, nenda kafanya hiki na hiki, kanyoshe fimbo yako, kanyoshe mkono wako hivi na hivi, kitatokea kitu kingine cha namna hii. Anaenda anafanya mara kwa mara mpaka alipohakikisha kwamba amewatoa wana wa Israeli. Na alivyokuwa anawatoa, Mungu bado alikuwa anampa maelekezo ya namna ya kupita. Sio alikuwa anamkuta tu amesimama anaanza kumpa maelekezo. No, alikuwa na set time ya kuzungumza na yeye, halafu Mungu anampatia maelekezo. Na wakati mwingine, wakati wanamtolea Bwana dhabihu, Mungu alikuwa anatuma malaika anampa maelekezo Musa. Kwa hiyo safari inaendelea. Kwa hiyo Musa ndiyo aliyekuwa anahitaji kwamba sasa Farao amekataa sasa kuachia watu wangu. Nini napaswa kufanya? Anarudi kwa yule ambaye anafikiri atampa maelekezo yatakayomfanya yeye awini alichokuwa anakitaka kukiwini. Lakini tuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumtizama, ni Gideon. Gideon alikuwa anapatikana kwenye kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 3. Naye alikuwa ni mwamuzi. Alipata nafasi ya kufanya kazi na Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye alitakiwa kuangusha sanamu ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye taifa kwa Wayahudi na kuanza kuziabudu. Alitaka aziangushe ili asimamishe ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibia katika kile kitu alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya maombi ya maelekezo na Mungu alikuwa anamuelekeza. Hatuwezi kusoma vitu vyote kwa sababu ni vingi vingi sana, lakini tutagusagusa kwenye mifano baadhi ambayo ni maarufu na imekuwa ikitumika kwenye makanisa yetu leo. Lakini kitu cha pili ambacho kilikuwa kinawasukuma watu kuomba ilikuwa ni kuomba msamaha au kujinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu. Ni pointi moja. Kuomba msamaha au kujinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu. Kitu kingine ambacho kilianza kumsukuma binadamu kuomba katika Agano la Kale ni pale alipokuwa anahisi amekosea, amemkosea Mungu, hayupo sawa na Mungu. Kwa hiyo alianza kujinyenyekeza kuomba msamaha wa kila ambacho anahisi amekosea mbele za Mungu, ili Mungu amsamehe, ili Mungu amridhie tena, aweze kumsaidia katika shida, katika matatizo tofauti tofauti na changamoto ambazo binadamu alikuwa anazipitia. Na hapa tuna mifano kadhaa. Tuna mfano katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 12 anazungumza, anaonesha namna ambavyo maombi ya msamaha yalikuwa yanaonekana au maombi ya kutafuta uso wa Bwana. 9:12 anazungumza, anasema, Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamegeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu. Tena Bwana akasema nami zaidi, akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama ni taifa lenye shingo ngumu. Niache nipate kuwaangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao. Basi nikageuka na kushuka mle mlimani, mlima ukawa moto, mlima ukawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili. Tukimbie kidogo kwa sababu ya muda, tusome mstari wa 18. 18 anasema, nikaanguka Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliyoyakosa kwa kufanya hayo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha, kwa kuwa naliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikia wakati huo, nao Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza, nikamwombea Haruni naye wakati huo. Ukisoma pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 utaiona hiyo story vizuri kabisa. Ila hapa alikuwa anajaribu kuielezea katika Kumbukumbu la Torati kwamba kuna kipindi hawa wana wa Israeli Musa aliondoka kwenda mlimani, lakini jamaa wakaona kama Musa amechelewa bwana, sisi tutengeneze bwana mbinu yetu ya kurudi Misri. Kwa hiyo wakaamua kutengeneza ndama, halafu wakamuita huyo ndio Mungu, wakaanza kumwabudu. Mungu akachukizwa sana na kile kitendo, akamwambia Musa, nitawaangamiza hawa watu wote, nitawaua wote. Lakini Musa alichokifanya, alianguka chini mbele za Bwana siku 40, akafunga hakula, akiwa anawaombea rehema, anawaombea msamaha, anautafuta uso wa Mungu urudi tena kuwarehemu hawa watu ili wasije wakaangamizwa. Kwa hiyo maombi yalisukumwa pia na watu kutaka msamaha. Ili waweze kusamehewa ilibidi watu wafanye maombi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta uso wa Mungu. Na kipindi hicho mtu akikosea au taifa lile la Israeli likikosea, Mungu alikuwa anauficha uso wake. Kwa maana kwamba Mungu alikuwa anaondoa uhusiano wake na wana wa Israeli, anauondoa kabisa. Kwa hiyo anaacha kuwasaidia, anaacha kuwasikiliza na kila kitu. Kwa kilichokuwa kinawasaidia ni kufanya maombi ya rehema, kuomba rehema za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu awarehemu, awasamehe kwa hayo makosa. Lakini maombi haya yaliambatana na sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo Mungu aliwasikia na akaweza kuwasamehe. Nadhani kwa leo tuishie hapo kuangalia hizo pointi mbili, lakini kesho tutaendelea kuangalia kwa undani zaidi na mifano mingi zaidi ili tuweze kuona namna ambavyo maombi yalikuwa yanafanyika katika Agano la Kale. Hii ni Saa ya Neema na Kweli. Tukutane kesho katika mwendelezo wa uchambuzi wa somo na fundisho hili la maombi ambalo limekuwa maarufu miongoni mwa waamini. Nakutakia usiku mwema, barikiwa sana.
Asema nini wewe? Sina meno hii. Ndio kinachokukimbiza ndani, unatoka ndani spidi mpaka huko nje kwa ajili ya dawa meno.
Sasa nimeiba. Eh?
Ah.
Mimi bwana kaja kula hii.
Baba unaniaibisha bwana, mambo gani haya? Twende bwana.
Zoa zoa bwana. Ni zoa full tanki mwanangu na mkewe ndani. Inapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Nchi nzima inapatikana. Dawa ya zoa zoa ya meno ni strong tea. Nikapigie nyuma mie.
Kwa usafi wa kinywa na ubora wa meno yako, tumia Zoazoa ya meno. Inapatikana kwenye maduka yote kwa bei nafuu.
Zoazoa is the way to go.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha.